Ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulo mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Ugaigai.
Samahani kaka. Nilikuwa naomba nimebana na haja, nilikuwa naomba niende msalani.
Msalani mimi mwenyewe mgeni, lakini choo hiki hapa hiki. Hey, mtoto ajujuju. Mtoto zuri hili jamani, litakuja kuwa piskali. Wewe hai hai, hoya hoya. Brrr. Toto kaladi hadi raha. Cheki linavyojua kunyumbulika jamani. We mama, fanya haraka penye mna mazonge yangu, usionekane nimepoa na matatizo makubwa mno. We, hello. Boda. Jamani, we, wataka kuniachia mtoto maisha magumu haya. We dada, huyu mwanao nampeleka wapi mie? Jamani. Kila kitu kina sababu. Kwa nini yule mwanamke amekuja kuniachia huyu mtoto? Kwa nini? Kwa nini asingepelekewa mtu mwingine? Kwa nini? Basi kuna uwezekano kwamba Mungu amenipa huyu mtoto, atajua nimlishe nini. Ya, ni kweli ni muda sasa wa kuacha ugaigai. Hii inaongea kutoka moyoni. Mwanzo ilikuwa nataka kuacha ugaigai hapa, shetani yuko pembeni. Lakini kile kifo nilichonusurika, hii naacha ugaigai, namlea huyu mtoto aje kuja kuwa mkubwa, nimuozeshe kwa gharama nyingi kwa matajiri, na ndio itakuwa sababu yangu ya kufanikiwa. Ugaigai goodbye, tapambana naye. Dukani. Ehe. Chap chap, nisaidie soda kidogo.
Nigawe maziwa.
Basi na mimi ngaie maziwa.
Oya wewe, kanitolee kibaskeli.
Oya, ngoja tukwambie kitu kimoja Chado. Yaani ukweli uliopo ni kwamba huyu alikuongopea baada ya kipigo kimezidi kule. Hakuna kibaskeli wala nini. Kibaskeli aliweka bondi huyu hapa.
Ah, Chado mimi sijaweka bondi. Mimi Chado sijaweka bondi.
Kwa kibaskeli hamna ndani.
Ameweka bondi, ameweka bondi.
Kwa kibaskeli hamna ndani.
Blaza, blaza.
Wewe ndio umeweka bondi.
Sikiza kwa
Chado ndio umeweka bondi bwana.
Oya. Kaleta kibaskeli.
Chado, Chado.
Kaleta kibaskeli. Tumi na kuua.
Chado.
Oya wewe, kibaskeli kwa.
Chado.
Kibaskeli kwa.
Huyo huyo. Huyo huyo Chado.
Wewe ndio umeweka bondi.
Chado.
Jamani, acheni kupigana.
Mkojani.
Mtoto wa watu, kuna mtoto. Acha mbaya hiyo. Jamani, haina haja ya kuniadhibu. Tayari mie Mungu ameniadhibu. Mie nimepigwa na Mungu. Matatizo niliyopata kupitia ile hela ni mabaya kuliko hata mngenipiga. Yasingefikia maumivu niliyopitia. Sikufanikiwa chochote. Pesa ile nilienda kama inadana, yakaingia madhira juu ya madhira, mara kule, mara hivi, mara hivi. Lakini ukitaka kujua kwamba pesa ya haramu inaenda kiharamu haramu, leo ilikuwa nirudi na fedha nyingi sana. Lakini mimi naona kabila langu lina uharamu na pesa, kwa sababu nimefika sehemu tayari nimeuseti mchongo wa 10 milioni, ikataka kutoka milioni 3 nikaikataa.
Katokea yule mwanagharasha alipokuja kuvuruga lile dili, hata sijui kamugisha kaniuzi, mie naye hatutazikana milele abadani asilani. Alitaka niuliwe leo, nikafukuzwa. Yani ni mambo mazito mazito. Anyway, hayo yote tu yaache. Mkitaka kujua kwamba mwenzenu mimi anapigwa na Mungu, mtoto huyu mnayemuona nimekimbizwa kama mwezi, nafika sehemu anatokea dada ananipa mtoto, dada naye kanikimbia, kaniachia malaika wa Mungu huyu. Haya, namfanyaje ya Rabbi?
Oya, tusikilizane wana. Afue mzee, ujue mimi sikuelewi. Yaani siku zote umepotea hizo, umeondoka hapa, ueleweki umeenda wapi, unakuja unarudi na mtoto ndogo yako urudi naye. Oya, mimi nataka hela yangu ujue.
Si unamuona mtoto huyu au unataka kujifanya unakoroma?
Mimi ujue.
Yaani samahani kidogo mzee wangu. Subiri mzee wangu. Kwa hiyo nataka kuniambia hiyo milioni 1 ambayo umetupiga sisi kwenye mchongo wetu. Haujabaki hata na shilingi 10, hata kidogo kihela kidogo dogo ambacho tunaweza tukagawana gawana sisi watatu tukapoza mauchungu.
Yaani kwa kifupi, yani ipite mgao kwa hicho kilichobaki mzee wangu.
Mie sina hata mia, shilingi 10 sina, hela iliibiwa, hela ile ilipotea katika mabaa mabaa huko. Ila swala la msingi ni kuangalia huyu malaika wa Mungu anaishije katika ugaigai. Ugaigai huu na mtoto huyu mdogo bado pia mnataka kunipiga. Amjui mnapiga malaika hapa? Kweni na binadamu, binadamu mtoto mdogo, malaika wa Mungu.
Ah, sawa. Mimi niseme kitu kimoja. Kutokana na wewe unataka kusamehewa. Mimi naweza nikasema kwa upande wangu naweza nikawa niko tayari kukusamehe. Lakini wewe mbona sasa unasema haumsamehi Kamugisha mpaka unakufa? Wakati wewe kakukosea huko, alafu umekuja kutomba sisi samahani hapa kwa kosa ambalo umetukosea sisi, tumekusamehe. Kwa nini unashindwa kumsamehe yeye sasa?
Ningeuliwa. Wangeniua wale wenye msiba, wangeniua.
Ah, lakini sasa msamehe, ndio msamehe, hata kama hivyo ndio msamehe.
Akija kuomba msamaha mwenyewe nitamsamehe, lakini sio msemee wewe. Aje kunifuata anambia, Mkojani, tumeacha ugaigai tusameheane. Na kwa matukio yaliyonikuta leo nasema kabisa ugaigai nimeacha, ningeuliwa, nimenusurika kifo. Na ndio maana nimekubali huyu mtoto. Ingekuwa enzi zangu huyu ningejua napigaje pigaje hela, lakini nimekubali kuja kukaa naye nimlee hapa nyumbani. Hili ni funzo jamani, tunapitia vitu vingi ili tubadilike. Huenda huyu malaika wa Mungu kaja kuleta mpango wa kuleta heri katika familia yetu.
Ah, sawa sawa sawa.
Mzee una bahati sana. Yaani wewe una bahati sana huyo mtoto. Lakini wewe mimi nilikuwa sielewi hapa.
Chado.
Ah, wewe mchukue mtoto, wewe mchukue mtoto.
Wewe uelewe, oya ngoja, wewe uelewe nini?
Chado, subiri nikwambie.
Uelewe nini?
Wewe mimi unajua nini? Mimi nilikuwa nataka hela zangu. Mimi nilikuwa nataka hela zangu. Alafu nimekutafuta sana, alafu leo unakuja na gia ambayo ya mtoto ya mtoto.
Oya, sikilizeni. Siku nyingine kwenye dili lolote linalohusu pesa, huyu dogo msimweke, hana nidhamu na mimi. Sitaki kudili naye, yani mimi sitaki kudili na wewe dogo tena.
Mimi mwenyewe sitaki kudili na wewe. Mimi mwenyewe sitaki.
Jikatae basi katika uwanja wangu.
Jamani, nini sasa mkojo naomba?
Jinga. Wewe au mchukue
Kwani unatakaje?
Tulia, tulia, tulia.
mtoto, mchukue mtoto.
Tulia basi, tulia basi, tulia basi.
Mchukue mtoto. Mchukue mtoto.
Tulieni basi.
Ngoja, ngoja, ngojeni.
Wewe unaomba msamaha,
Mpe mtoto.
Tulia.
unakoroma, unajua hiyo.
Acheni mtoto, mwacheni mtoto.
Aya, sawa tumemwacha.
Anaotaka kunipiga nipige na mtoto wangu mkononi. Alafu muone serikali ina mkono mrefu.
Ah, wewe lete mtoto kama unataka kupiga.
Amwache, mwacheni.
Unataka kupigana, unataka kupigana. Unajifanya mwewe, si ndio? Lete mtoto. Nini?
Mwache mtoto. Pigeni mtoto mfunge.
Acha mtoto. Wewe mzee, mimi nakwambia kitu kimoja, siku nyingine
Anaeka gari mtoto huyu, anaeka gari mtoto huyu.
Achana naye, achana naye, achana.
ngoma haifutu, ngoma inapigwa. Nitakupiga.
Wewe.
Wewe ndio.
Ulivyonipigia simu kwamba mfanyakazi wako yupo kwangu asubuhi subuhi, nikasema kwanza nije kusikiliza. Tangu lini mfanyakazi wako akaja kwangu mimi asubuhi subuhi? Kwani kuna nini?
Shoga yangu. Huyu msichana mwenzio tangia nilivyotoka kule msibani nilivyorudi hapa sikumkuta. Na mimi nikajua labda atakuwa yupo kwako.
Mimi mbona jana mwenyewe nilikuwa msibani na mpaka mnapigana mimi nilikuwepo. Tangu lini mtoto kwanza hujamwona?
Jana.
Sasa kwani hujamtafuta tangu jana?
Shoga yangu, usiniambie hivyo mwenzio unanitisha.
Shoga yangu. Una uoga wewe. Unawezaje kulala mtoto wako hayupo ndani na ukapata usingizi kabisa?
Mimi nilivyoona msichana wangu wa kazi hayuko hapa nyumbani, nikajua kabisa atakuwa yupo kwako. Unadhani mimi nilifikiria kwamba atakuwa yupo huko? Mimi nilijua yupo kwako, ndio maana mimi nikawa nimetulia.
Sikia, nimekumbuka. Kuna siku mfanyakazi wako alikuja kwangu, alisema kwamba wewe umlipi mshahara. Na akasema atakufanyia tukio hilo ili mradi na wewe upate shida, uhangaike.
Wewe.
Sasa wangu, inawezekana ametoroka na mtoto na kaacha kazi. Cha kukushauri hapo, Nenda serikali za mitaa, nenda polisi, katoe taarifa ili mradi tupate wepesi wa kumtafuta. Mimi nitaenda hivi bondeni kule, nitazunguka zunguka kule msikitini.
Jamani kina kaka samanini. Samanini sana.
Bila samahani.
Bila samani dada.
Mwenzenu nimepotelewa na mtoto.
Mtoto?
Ndiyo, nimepotelewa mtoto jamani, nimehangaika sana kumtafuta mwenzenu.
Yaani mtoto kivipi? Yaani uliopotelewa wewe mtoto huyo yukoje? Yaani ana umri gani?
Mtoto wangu ana miezi 5 tu.
We. Jamani, miezi 5 mtoto anatembea. Bwana, watoto sasa hivi wanakuwa jamani.
Wewe miezi 5 hiyo mtoto anatembea, ushawahi kuona gani mtoto mpaka atoke ndani aanze kuzurura apotee?
Mimi pale nyumbani naishi na msichana wa kazi, tunaishi watu hawa wawili. Mimi na msichana wa kazi na mtoto wangu. Na mimi nilikuwa kazini nimetoka, nilivyorudi nimekuta msichana wa kazi kaondoka na mtoto wangu hayupo.
Ah.
Kwa huku sisi hatujamuona.
Kumbe huyu kumbe alikuwa anazungumzia beki tatu, kabeba mtoto.
Hatujamuona. Beki tatu.
Sasa mimi nikajua mtoto mdogo anatembea miezi 5, kanchanganya.
Okay. Hebu sikia. Huyo mtoto yupoje? Yaani ni jinsia gani pengine na rangi yake?
Mtoto wangu mimi ni wa kike. Mweupe. Napenda kumvalisha kikacha hapa cheusi. Yaani mtoto wangu mzuri mzuri mweupe.
Yaani kama angelikuwa mkubwa mkubwa sio miezi 5, tungesema baba akaenda kwa bwana akatafuta bwana, unanielewa?
Hapana.
Lakini kama mdogo mdogo na akatolewa na katika mazingira kama hayo unayosema, hapo kutakuwa nao. Lakini mweupe mweupe kasema ana kikacha. Sio yule aliyekuwa naye Mkojani kule nyumbani jamani.
Mimi mwenyewe nitaka nikwambie hivyo hivyo kwamba yule yule, lakini calm down, tumuulize tena tumeanza.
Okay. Dada, sasa hivi kimfano mtoto wako ndo kaja akapatikana, unatuahidi nini sisi? Unatugea zawadi gani sisi ili tuweze kupata nguvu ya Compower XL?
Ya hapana, usiseme hivyo. Yaani sema kipi ambacho atatupa baada mwanawe kupatikana.
Patikana.
Donge nono. Hawa ndio wanasemaga donge nono.
Donge no.
Hawa data.
Jamani, sikieni niwaambie.
Naam.
Mimi mtoto wangu ni binti wangu wa kipekee.
Ndiyo.
Mtoto wangu nampenda sana. Mimi ikitokea nimempata, nitatoa milioni hizi, milioni 2.
We, pili.
Kwa sababu nimehangaika sana namtafuta na sijampata mpaka dakika hii.
Hebu tuangaliane kwanza. Lembua kidogo mambwende. Napenda hizo.
Bwana, mwili wote unasisimka kutajiwa milioni 2.
Ngoja tukwambie kitu kimoja. Tugee namba zako za simu, alafu sisi tutakupigia simu baada ya kumpata, na tuna uhakika wa kuweza kumpata.
Alafu kingine kweli 100%. Alafu kingine dada, uwe na uhakika na hiyo milioni 2 kama mwanao akipatikana.
Shake it, baby. Watoto wanachoma sigaa sheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni ugaigai mixa ukaveli.
Sasa
Fatausi. Ngojani. Bwana njoo.
Ye baba.
Kuna mchongo nataka tuzungumze na wewe.
yo.
Ye baba.
Bwana.
Vipi wazee? Mchongo mkubwa. Mie maswala ya madili mwenzenu siyataki. Yaani sasa hivi nimekuwa mtu mwema na ndio maana Mungu amenipa malaika wake. Yule malaika amekuja katika maisha yangu kwa ajili ya kuja kunisawazisha, yani niwe nimenyooka hivi.
Yaani kwamba hivi. Tukajikanyaga. Hivyo mtoto wako yule ambaye umemleta yule, ana kikacha hapa mkononi.
Sikale kadude fulani hivi kiosi kiosi kapo kama nani? Zabibu kako mkononi hivi.
Kikacha eh?
Rangi nyeusi.
Okay. Ndio huyo huyo.
Ndio huyo.
Sasa sikia. Kupitia huyo mtoto kwa sababu kama ana kikacha, huo mpango wote kupata milioni 2 uko sawa.
Yes.
Tunapata milioni 2 kupitia yeye huyo.
Ha! Yaani huyu mtoto wa watu malaika. Mumuingize katika madili yenu. Sitaki madili na mtu yoyote. Maisha ya madili ndio ananifanya nyumbani kwangu sikai kwa raha. Jamani niacheni basi nipumzike basi jamani.
Bwana mkubwa, kuwa mpole, calm down. Wazungu wanasema calm down. Cha msingi ni kwamba hilo dili litatufanya sisi wote watatu tunaishi kwenye maisha mazuri, ikiwemo na huyo mtoto.
Yaani nataka tupige pesa kupitia huyo mtoto.
Hapana, haiwezekani. Yaani nishasema haiwezekani. Kwa hiyo nyie, yaani hicho kikacha ndio tukiuze milioni 2. Kuna mtu anataka kutoa milioni 2 kwa ajili ya kikacha cha mkononi?
Hapana, sio iko kikacha. Ni kupitia huyo mtoto aliyevaa iko kikacha.
Ha? Mtoto huyo hawezi kuingia katika madili yenu ya kipuuzi.
Yaani kiufupi iko hivi, tumekutana na mama yake. Huyo mtoto tumesema kwamba akakuachia mama yake sio na nini?
Tumekutana na mama yake na mama yake akasema vipi kwamba akipatikana huyo mtoto ambaye mweupe wa kike amevaa kikacha na ndio yule uliokuja naye, inapatikana milioni hizi zawadi.
2 millions.
Kwa hiyo sisi tukaona basi mtoto tunamjua alipo, tukamfuate tupate milioni 2.
Wewe sikia wewe. Mie huyo mtoto niliwadanganya. Huyo mtoto ni wa kwangu, nilienda mahakamani, nikafungua jarida, kesi ikaunguruma, nikamshinda mama yake kwa sababu ni mdangaji akaina mtoto. Serikali ikaniamuru nile mwanangu, sikumuokota, ni mtoto wangu wa halali wa kumzaa tena.
Hapo hapo. Hapo hapo ninapataka hapo hapo. Huyo mtoto jina lake nani?
Nani anaitwa nani kama kweli mwanao?
Anaitwa nani jina?
Jina lake anaitwa Chituntu.
Tuntu.
Mtoto anaitwa Chituntu.
Usikie bwana. Sisi tunafahamu kabisa kwamba mtoto sio wa kwako. Na wewe hauna ziwa la kusema baba utamnyonyesha huyu. Ushaelewa vizuri? Mpeleke kwa mama yake, akabaki kwa mama yake ili aishi maisha mazuri.
Msijiulize maswali, mie ndo baba na mie ndo mama. Kifupi mie ndo baba mama.
Umeshaijua hiyo ni filamu ya Akshay.
Ya kishe. Kumbe inajulikana hiyo. Sasa ndo hiyo hiyo sasa ndo mie ndo baba yake sasa namna mbi chochote.
Wewe unapata mtoto tupate mtoto.
Oya, sikilizeni jamani. Naongea kistaarabu. Sasa hivi pata damu hapa. Huyu mtoto hapa aondoki. Na msilete vurugu za aina yoyote, mtaumia. Mkija hapa naambieni mambo mengine ya kueleweka, msilete habari za mtoto. Mtoto nampenda kinoma noma, mnaelewa? Na mkiendelea kuzungumzia habari za mtoto sasa hivi panatapaka damu. Tunagombana sasa hivi. Jamani, kwa nini naongea mara mbili mbili?
Sasa nini?
Ai, nimeshasema mtoto huyu hataki kwenda kokote. Mwenye mtoto nampenda, ananifariji, ndo roho yangu. Tayari mmeona nimerudi hapa, nimekuwa mstaarabu, nimeokoka. Mnaanza kuniingiza katika madili yenu ya ugaigai. Mambo ya mtoto baadaye tuchukuzi ya jela. Mie sitaki na mwanangu. Ndio Chituntu my daughter. Mola. Chituntu wangu. Jamani. Mwanangu Chituntu. Chumvi nyingi na mambwende. Ah!
Haya mama. Mtoto wako bila shaka atakuwa ndo huyu ama sio? Hebu angalia vizuri.
Mtoto wangu ndo huyo.
Ndo huyu eh?
Ndio.
Sasa basi toa pesa yetu, tumehangaika kumpata huyu mtoto.
Vibaya mno, tumehaha.
Toa atoe milioni 2 tukukabidhi mtoto.
Ah, mlete bwana mtoto.
Sasa nakupaje? We dada, tulia hivyo hivyo.
We utupumu.
Hapa tupe tukupe, mali tu mali. Tukupe mtoto, tupe hela. 2 millions.
Jamani. Sasa nyie wasiwasi wenu nini?
Wasiwasi.
Mtoto akashafika hapa nyumbani, kwa hiyo mimi siwezi kuwapa hiyo hela. Wewe mlete mtoto, mimi hela nawapa. Mlete bwana. Mlete bwana
Okay.
Tupe.
mtoto wangu.
Mpe.
Mlete jamani mama.
Hatushindi mwanamke huyu.
Tunampiga baba.
Wow, mwa.
Mtu yupo kwake tunambutua.
Jamani mwanangu.
Sema kesi ya uvamizi hiyo.
Haya. Lete bahasha ya pesa mama.
Waingereza wanasema we need a money.
Ya.
Tunaomba hela yetu ya ujira.
Wandengereko wanasema mipwela yene.
Mipwela yene.
Yani miela yenyewe.
Tunataka miela yetu, mipwela yene.
Sasa nyie nisikilizeni kwa makini. Yaani mimi nimehangaika muda mrefu namtafuta mtoto wangu, kumbe nyie ndo mmemlagai msichana wangu wa kazi, kaondoka hapa, kaondoka na mtoto wangu. Na ndo maana siku nilipokutana na nyie nawaambia kwamba namtafuta mtoto haraka haraka, nipe namba yako ya simu, kumbe mlikuwa mnajua. Kwa hiyo nyie mmetengeneza issue na msichana wangu wa kazi, mchukue mtoto wangu muibe ili mpate hela eh.
Wewe tusikilize dada. Yaani katika hela dada yangu hatunaga masiara, tutakuja kukufumua hata kama upo kwako. Unaelewa vizuri? Tugee bana, tugee hela yetu. Au lete mtoto.
Si tupe hela yetu.
Na mimi nakwambia
Hi.
Chini ya ulinzi. Mmeingia kwenye 18. Mmerukaruka afande. Hawa ndio wezi wa mtoto. Kamata, peleka.
Afande, afande.
Hebu twende, shika huyo.
We.
Mheshimiwa, subiri kwanza nikwambie kitu kimoja. Subirini kwanza tuwaambieni. Mimi na huyu rafiki yangu sio wezi. Kuna mwizi ambaye yeye anaitwa Mkojani, kaiba mtoto, alafu sisi sasa kwa wema wetu baada ya kusemekana huyu anamtafuta, tumemleta hapa. Na baada ya kutuambia mkimpata mniige milioni 2, sisi tumefanya kama vile wasalimia wema tu.
Wasamaria, sio wasalimia, wasamaria wema.
Wasamaria? Hivyo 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 hivyo.
Hatujitetei, ni kweli hivyo ndio ilivyokuwa. Hata dada yetu huyu anajua kila kitu kwamba yeye ndio alitupa huo mchongo. Kimpata mtoto unawapa milioni 2. Dada si ndio hivyo dada, tutetee dada, tutaumbuka sisi.
Tukupelekeni tu kwa huyo mhusika jamani.
Unaweza kunipeleka kwa huyo mtu?
Tunaweza. Kwa Mkojani?
Na tusipomkuta?
Yupo Pale nyumbani yupo, tunamkuta.
Tutamkuta.
Afande.
Yeah, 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 yeah. La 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 la. La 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 la. Oh la li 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 la li la. Uswahilini huku kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fundo mubasha la la la, wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini